Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi wanakiri kuwa shughuli za kiuchumi wanazofanya zinachangia uharibifu wa mazingira na ambao unachangia mabadiliko ya tabia nchi.
Shughuli tunazozifanya zinaharibu mazingira. Kwa mfano, uandaaji wa mashamba huwa tunakata miti. Pili, tunapohitaji mkaa huwa tunafanya uharibifu wa kukata miti.
Mimi nahisi Watanzania wanatakiwa wapewe elimu kuhusiana na swala la mabadiliko ya tabia nchi, ambavyo wakielewa wao watajiepusha na swala la ukataji wa miti, uchomaji wa mikaa, kuharibu uoto wa asili. Nadhani itapelekea mabadiliko ya tabia nchi kutokuwepo hasa katika hizi nchi zetu.
Michael Gwando ni afisa misitu mkoa wa Manyara. Hapa anakiri kuwa kuna mahusiano kati ya umaskini na uharibifu wa mazingira.
Umaskini na uhifadhi wa mazingira ni vitu ambavyo vinaendana. Tunaposema mtu anashindwa kutimiza mahitaji yake ya muhimu ya kila siku, ataangalia namna rahisi ya kupata mahitaji yake. Kwa hiyo tunapanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tunapanda miti pia. Sisi kama mkoa tuna programu ya upandaji miti kwenye maeneo mbalimbali ya taasisi, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja.
Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 40 ya shirika la Vi Agroforestry katika kufanya kazi Afrika Mashariki miaka 40, kupanda miti katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwezesha wakulima wadogo kilimo hifadhi, mratibu wa shirika la CSP Manyara hapa anasema.
Pamekuwepo na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha mabadiliko makubwa ya misimu, yamesababisha madhara makubwa kwenye upatikanaji wa mvua, upatikanaji wa maji. Na kwa namna hiyo pale ambapo shamba linapokuwa na miti ya kutosha, lakini miti ambayo inachanganywa na mazao mchanganyiko, mazao ya aina mbili au aina tatu, maana yake ni kwamba miti kwanza inazuia tunasema evaporation ya maji kutoka kwenye ardhi.
Akizungumzia lengo la upandaji wa miti Manyara, ambapo shule tatu zimepanda miti 300 ya matunda na kimvuli kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Iria anasema.
Tunapanda miti kama sehemu ya kusherehekea mafanikio ya taasisi au shirika la Vi Agroforestry katika kufanya kazi katika East Africa au Afrika Mashariki kwa miaka 40. Hii ni taasisi ambayo inasaidia wananchi katika kuhakikisha kwamba wanapanda miti kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nashukuru kwa kutuletea miti na tumepanda. Itatusaidia kutupatia dawa za asili, matunda, kimvuli.
Kwa hiyo hata wanafunzi leo wamejifunza kuhusu mazingira, lakini upandaji wa miti na utunzaji wa miti.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.